Basi na baada ya kumaliza sehemu yetu nzuri ya kwanza, basi tunaenda kuendelea na sehemu yetu nzuri ya pili. Basi bibie ambaye ni Noma basi anajikuta kwamba basi anapelekewa mkono basi na Prince Yoro kwa sababu bibie basi alipatikana akiiba. Basi na wakati Prince basi alikuwa anapita zake, basi akaweza kupatana na bibie Noma, basi alikuwa ameshachezea basi kichapo, basi na bibie alikuwa hana hata nguvu basi za kufanya kitu chochote. Basi na Prince alikuwa anamuonea bibie huruma kwa sababu hali yake basi ilikuwa si nzuri. Basi na akaweza kumwahidi bibie kwamba ataweza kumsaidia, lakini hapa mjengoni kuna tukio ambalo basi bibie aliweza kulifanya. Basi kitu ambacho nitakusihi niweze kusubscribe na kuungana na sisi hadi mwisho. Basi na kama ndio mara yako ya kwanza kupatana na hii channel, usisahau kushare, kusubscribe na comment, tuta comment ya kinoma noma. Basi tufollow kama KinjaJustin TV. Big up sana kwa watu wote ambao wanaendelea kutufuatilia kutoka kila mkoa, kutoka upande wa Tanzania, kutoka Kenya, kutoka Burundi, kutoka Mombasa, kutoka Uganda, kutoka Congo. Big up sana na muendelee basi kufuatilia. Basi na kama unatufuatilia ukiwa TikTok, basi usisahau kupita pia pale YouTube ili uweze kusubscribe na kuwa mtu wa kwanza kupata movie zetu punde ambapo tunapoachilia. Basi na wacha tuende kuendelea na mzigo wetu. Basi tunaenda kuanzia hapa mahali ambapo bibie basi alikuwa anapelekewa viganja na Prince Yoro, kwa sababu bibie basi aliweza kupatikana basi akifanya wezi kwenye mjengo wa Yoro. Basi Yoro basi akaanza kumpelekea bibie mkono kwa sababu basi bibie alionekanika kwamba ni mwizi. Basi na baadaye akaweza kutupwa nje. Basi na baada ya kutupwa nje, basi alikuwa kwenye katikati ya mjengo wa Yoro basi na kwa kina Prince. Basi baadaye kuna mama ambaye basi alikuwa ni mfanyakazi wa Prince, basi alikuwa anapita zake upande wa nje, basi na akaweza kumuona bibie basi Noma basi alikuwa amekaa zake, basi na hali yake ilikuwa si nzuri. Basi wakati Prince pia alikuwa anapita akaweza kupatana na bibie, basi kabidi aweze kuita walinzi wizi waweze kumsaidia bibie na kumwaisha hospitalini, kwa sababu bibie hali yake basi haikukuwa nzuri. Basi na bibi hata alikuwa hana nguvu za kutembea, basi kabidi waweze kumpeleka hadi upande wa ndani na kuweza kuita nesi. Lakini nesi ambaye basi aliitwa kuja kumshughulikia bibie kwenye hospitali ambayo basi bibie alipelekwa, basi nesi ambaye alikuwa anamfahamu sana bibie, lakini bibie akaweza kumuomba kwamba asiweze kumfahamisha Prince kama wanajuana. Basi na huyo nesi akakubali kumsaidia bibie Noma. Basi baadaye Prince alikuwa anakuja kumwangalia bibie na akaweza kugundua kwamba hali ya bibie basi haikukuwa sawa. Basi jamaa akaanza kumshughulikia bibie kwa sababu basi bibie basi alikuwa amechapwa, lakini akimuuliza bibie anadai kwamba basi ameweza kuchapwa kwa sababu alikuwa na deni ya Prince Yoro, lakini ni uongo kwa sababu Yoro basi aliweza kumchapa bibie kwa sababu bibie basi alikuwa anafanya wezi. Basi bibie aliweza kumdanganya Prince, ingawaje mwenyewe basi alikuwa anafahamu vizuri kitu ambacho kimefanya basi aweze kupelekewa mkono na Prince Yoro, lakini basi Prince basi alikuwa anajihisi vibaya sana kwa sababu hizo basi ni tofauti na kanuni ambazo basi walikuwa wameweka. Basi baadaye akaweza kumchukua bibie na kumpeleka hadi mahali ambapo basi alikuwa anakaa kwenye mjengoni kwake, ili basi waweze kukaa na bibie kwa sababu hali yake basi haikuwa sawa. Basi na akaweza kumfahamisha bibie kwamba basi kuanzia leo ataanza kukaa na yeye hapa mjengoni kwake ili waweze kupata uangalifu wa hali ya juu. Lakini bibie basi yeye alikuwa hana kitu cha kuongea. Na huku upande wa pili basi kwa Prince Solomon basi alikuwa ana mind sana babake kwa sababu ameweza kumtandika bibie, lakini babake alikuwa anadai kwamba basi ni bibie ambaye basi ilikuwa ni mwizi, ndio maana nimeweza kumupelekea mkono. Lakini Solomon alikuwa amemind sana kwa sababu alikuwa ameshamuelewa bibie Noma, lakini babake alikuwa anamfahamisha Solomon kwamba wewe ni mwanaume ambaye basi unatakikana uweze kuwa prince mtarajiwa, basi hauruhusiwi kufanya kitu chochote ama kupenda binti ambaye ni mwizi, kwa sababu ukiweza kuwa kwenye mahusiano na bibi ambaye ni mwizi, basi itaweza kukuharibia career yako ya kuweza kutafutiwa hiyo nafasi ya kuwa mfalme, kwa sababu tunahitaji totem peke yake ili iweze kuwa mfalme. Basi na nimeweza kumtuma bibi huko kwenye kazi maalum ya kwenda kuitafuta ili uweze kukuwa na hiyo totem, kwa sababu ukiweza kupata hiyo totem basi utaweza kupata hiyo nafasi ya kuwa mfalme, kwa sababu hiyo ndio kitu ambayo inayoashiria mtu kwamba ni mfalme, kwa sababu huyo prince hawezi kuwa mfalme kama hana hiyo totem. Lakini wewe Solomon ukiweza kupata basi utaweza kuwa mfalme ambaye anatambulika kila mahali, kwa sababu basi mbinu yangu maalum ni kuweza kuipata hiyo totem basi na ili niweze kukabidhi basi na uweze kukua mfalme. Hiyo ndo kazi ambayo basi ninayoifanya. Basi Solomon hakuwa tena na ujanja, kwa sababu babake basi ni master plan, basi na ameshapanga kila mpango ya vile ambavyo basi Solomon atakavyo kuwa mfalme. Ingawaje totem basi Hawajaipata. Basi na Solomon yeye basi alikuwa hajapendezwa na kitendo cha babake kumupiga bibie ambaye ni Noma, lakini basi hana namna kwa sababu huyo ndo babake. Sasa atafanya nini? Na babake ndo mtu ambaye basi ameshaamua, basi na yeye ndo master plan ya mipango yote ya Solomon kuweza kukabidhiwa ufalme ama kuweza kupewa nafasi ya kuwa mfalme. Basi baadaye Solomon akaweza zake kuenda na babake akabaki akipiga zake mvinyo. Basi na bibie Noma alikuwa ameshaanza kupata nafuu, basi ikabidi aanze kufanya usafi huku kwenye jumba la kifalme. Basi na Prince alikuwa atamani bibie aweze kufanya usafi kwa sababu alikuwa anajua bado hali yake si poa, ingawaje hizo majeraha ambazo alikuwa nazo kwenye uso zimeshaanza kupotea, lakini bibie bado basi hali yake haijamruhusu kuanza kufanya kazi yoyote. Lakini Prince basi alikuwa anamfahamisha bibi, wewe ni mtu ambaye unafaa kurelax basi na uweze kufanya kila kitu kwa sababu bado hali yako haijakuwa sawa. Lakini alikuwa anamfahamisha kwamba basi bibie aendelee kurelax hapa nyumbani kwao, basi na muda ikifika basi bibie atarudi tena huko kwa kina Solomon ili aendelee kufanya kazi. Lakini bibie basi ameshaanza kumzoea Prince kwa sababu Prince ni mtu ambaye anajali. Basi baadaye akakuja kuitwa Prince na kufahamisha kwamba anaitwa na mamake. Lakini bibie Noma akaendelea kufanya kazi hapa ndani. Lakini basi Solomon alikuja kumfahamisha bibie kwamba basi anafaa rudi nyumbani kwao kwa sababu huko ndo mahali ambapo basi anafaa kukaa. Lakini bibi yake akakataa na kudai kwamba basi babake aliweza kumfanyia tukio mbaya, basi yeye hataki tena kukaa huko ujengoni kwao, basi anataka aanze kukaa huko na aanze kufanya kazi huko. Lakini Solomon alikuwa anamlazimisha bibie kwamba basi mimi ndo mtu ambaye niliyekuleta hapa ndani, ama nyumba letu ndo nyumba ambalo ulikuwa unafaa basi kuja kufanya usafi na si huku kwa kina Prince. Lakini bibi anadai kwamba huko yeye hataki kurudi tena kwa sababu ya matukio ambazo basi amekuwa amefanyiwa, kwa sababu ameweza kutandikwa karibu auawe. Lakini huku upande wa pili basi anajaliwa. Lakini Prince hapo hapo basi alikuwa anaingia pia basi na kumuuliza Solomon kitu gani ambacho anachokifanya. Lakini Solomon anadai kwamba basi bibi anatakikana aweze kurudi mjengoni kwao kwa sababu huko ndo mahali ambapo basi alikuja kufanya kazi. Lakini Prince anadai kwamba unasahau tukio ambalo mlilomfanyia, ilikuwa karibu mweze kupoteza maisha yake, na kufahamisha kwamba hali yake bado haijakuwa sawa na bado mnataka muweze kumrudisha huko jumbani kwenu, bado muendelee kumpelekea mateso, lakini hapa basi muweze kumwacha bibi aweze kukaa kwenye maisha yake. Lakini Solomon pia alikuwa anammind sana Prince na kumfahamisha kwamba mimi ndo mtu ambaye nafaa kuwa mfalme, basi kiburi yote ambayo uko nayo basi itaisha. Lakini akamfahamisha bibia kwamba wewe endelea kufanya kazi yako, na akamfahamisha Solomon kwamba yeye aendelee na maisha yake na mwache bibie aendelee pia na maisha yake ya kawaida, kwa sababu bibie huko mahali ambapo anaishi basi anapewa raha. Basi na baadaye Prince alikuwa amekaa zake, basi alikuwa anafikiria vile ambavyo basi Solomon anavyomlingia kwamba na kutamba kwamba yeye ndo mtu ambaye atakaye kuwa mfalme. Basi bibi alimuona kwamba basi Prince ako kwenye hali ya mawazo sana, basi ikabidi akuje kumuuliza Prince kwamba ni kitu gani ambacho kinachomfanya basi akuwe na mawazo. Lakini Prince anamfahamisha kwamba basi kitu ambacho kinachomfanya kuwe na mawazo ni vile ambavyo basi Solomon anamfahamisha kwamba yeye basi hana hiyo age ya kuwa mfalme, basi na hatawahi kuwa mfalme kwa sababu Solomon ndo mtu ambaye atakayekuwa mfalme. Lakini bibi akamfahamisha kwamba asitipe mawazo basi na kila kitu itakuwa apecha lolo. Basi na alikuwa asubuhi, Prince alikuwa anapata zake breakfast, basi bibi akamletea juisi, basi na wakajikuta kwamba wameanza kuwa karibu, basi walikuwa wanaingiana. Basi na Prince akajikuta kwamba ameanza kutengeneza ukaribu na bibie Noma, ingawaje basi ni watu ambao basi wamepatana kwenye hali ambazo basi zilikuwa ambazo ni hali za utatanishi, lakini wameanza kutengeneza ukaribu katikati yao. Basi na Prince alikuwa anamuuliza bibie kwamba wazazi wake wako wapi, basi akamfahamisha kwamba wote wameshapoteza maisha, basi na hana wazazi. Hapo hapo akaenda kuangalia mamake na kumfahamisha kwamba basi kuna kitu ambacho alikuwa anakifikiria. Je, kuna wanaweza fanya aje ili watoto ambao ni yatima basi waanze kusoma bure? Basi mama yake akamfahamisha kwamba kulingana na akili ambayo uko nayo wewe unaweza ongoza sana ufalme, kwa sababu wewe ni kijana ambaye uko na akili sana, lakini kuna mzee ambaye unaweza enda kumwangalia ili aweze kukufahamisha vile ambavyo basi mnaweza fanya ili kuweza kusomesha watoto ambao basi ni yatima. Basi ikabidi amfuate bibie Noma na kumfahamisha kwamba kuna mahali ambapo anataka basi bibie aweze kumpeleka. Basi bibi akadai kwamba ni mahali gani ambapo unataka tuweze kuenda Prince. Basi na Prince akamfahamisha kwamba usijali. Basi na baadaye wakaenda wakachukua zao gari, basi na walikuwa kwenye hiyo safari, lakini gari ikaweza kupata Ajali. Basi na baada ya kupata ajali, basi gari ilikuwa inakataa kunguruma. Basi ikabidi aweze tu kumfahamisha bibie kwamba mzee ambaye tulikuwa tunaenda kumwangalia basi ni mzee ambaye basi alikuwa na uwezo wa kuweza kusaidia watoto wote yatima basi na waweze kupata elimu ya bure, lakini basi gari langu limeweza kupata pancha, basi na itabidi tuweze kurudi kwa sababu hakuna namna. Lakini akamfahamisha kwamba kwenye hii eneo basi nataka watoto waanze kusoma bure kwa sababu kuna mtoto ambaye nilikuwa nimemsaidia ambaye alikuwa ni mwizi, basi na akaweza kuingia kwenye gari langu, basi na akaweza kuniibia simu. Basi na baada ya kuniibia simu, ule mtu nahisi kwamba itakuwa ni mtu ambaye pia amekosa malezi ya familia ama amekosa malezi ya familia na kuenda shuleni kupata msingi, ndio maana basi akaanza kufanya wizi bila kujua kwamba mtu ambaye anayemzungumzia basi na ni bibie Noma ambaye wako naye hapa. Basi na bibie akaanza kukumbuka vile ambavyo basi alikuwanga basi amejitoa kwenye mikono ya majambazi, basi na mtu ambaye alikuja kumsaidia basi ni Prince. Basi bibi akaanza kujiuliza kwamba je, Prince akijua kwamba mimi ndo mtu ambaye anayemwongelea ni kitu gani ambacho atakachonifanyia? Basi na Prince alikuwa anadai kwamba yeye hapendi basi kuweza kuona basi watu wanaweza kuwa wezi na kuiba hapa kwenye eneo lao. Lakini bibie basi baadaye wakaweza kurudi. Basi na baada ya kurudi, bibie alikuwa anaendelea kufikiria, je, Prince akiweza kujua kwamba mimi ndo mwizi ambaye basi anayemzungumzia ni kitu gani ambacho atakachonifanyia? Basi bibie alikuwa hana amani kwa sababu anafahamu vizuri sana basi ndio mwizi ambaye basi alikuwa anazungumziwa na Prince. Basi alikuwa na mawazo sana. Basi hata Prince mwenyewe basi akikuja kumwangalia bibie basi alishangaa sana kwa sababu bibie alikuwa kwenye mawazo ambayo ilikuwa ni mawazo kabisa. Basi na baada ya kufika akamfahamisha bibie kwamba aweze kuchukua kiti na aweze kukaa. Basi baadaye bibie akakaa na Prince akaanza kumfahamisha kwamba yeye kitu ambacho anatamani kufanya ni kuweza kusaidia watoto wote mayatima, lakini kuna sehemu ambazo basi hajawahi tembea. Basi na kwa sababu bibie ni mwenyeji, basi anatamani bibie aweze kumtembeza kwenye mikoa tofauti ili aweze pia kugundua maisha ambayo basi watu wake wanayoyaishi, kwa sababu yeye ndio mtu ambaye anatakikana kuwa mfalme mtarajiwa. Basi anafaa aanze kugundua maisha ambayo basi taifa lake linaloishi ili aweze kujua vile ambavyo basi anaweza wasaidia. Basi kwa hiyo na baadaye akatoka kuanza kuzunguka kwenye maeneo tofauti tofauti ili Prince aweze basi kugundua mahali ambapo basi watu wake wanapoishi. Basi na walikuwa wanapiga story kwa sababu ni watu ambao basi wameshaanza kuwa na ukaribu, basi wameshaanza kushibana, kwa sababu Prince anajikuta kwamba basi anavutiwa na ukaribu wa bibie Noma. Basi Noma pia anavutiwa sana na ukaribu wa Prince. Basi na wakatengeneza ukaribu sana, hata wakirudi nyumbani kwao basi ni kuendelea tu na michezo za hapa na pale. Basi na wako achia hapo bado basi bibie Noma aliendelea kumtembeza jamaa kila mahali ili basi Prince aweze kugundua maisha ambayo basi watu wake wanayoyaishi. Basi alikuwa anamtembeza kila mahali. Basi na siku ya leo wakati walikuwa zao wanazurura, basi leo kuna gari ambayo basi ilikuwa inakuja na speed na kumbe ilikuwa ni Solomon. Basi na alikuwa anadai kwamba anataka kumchukua bibie na aweze kumrudisha basi mjengoni kwao, kwa sababu ni bibie ambaye basi yeye ndio mtu alikuwa wa kwanza kumfahamu kabla ya Prince. Lakini Prince anadai kwamba hawezi mchukua bibie bila idhaa yake, kama yeye mwenyewe ako tayari kwenda na wewe basi itabidi uweze kumchukua na kwenda na yeye. Kama yeye mwenyewe hayuko tayari basi itabidi uweze kukubaliana na yeye. Basi walikuwa wanataka anza kuzichapa, basi na baadaye wakaanza kupelekeana mkono. Lakini baada ya kurudi Prince basi alikuwa amekalishwa na mamake kwenye kikao na kufahamisha kwamba tabia ambayo ameianza kugombana na watu si tabia mzuri, na kwa sababu ya mtu ambaye ni mfanyakazi wa ndani, basi Prince anajikuta kwamba anaanza kugombana na watu bila kujicontrol. Lakini Prince anadai kwamba ni bibi ambaye basi hakukuwa na shida na mtu, basi ndio maana niliamua kumtetea kwa sababu basi Solomon alikuwa anataka kumlazimisha kumfanyia kitu ambacho basi yeye mwenyewe alikuwa hatamani kufanyiwa, lakini ndio maana ikabidi niweze kumtetea ili asiweze tena kurudishwa kwenye hayo maisha ya mateso. Basi baadaye akaweza kumfahamisha bibi kwamba uko na neno, kwa sababu basi kijana wangu amenifahamisha kwamba niweze kuachana na wewe, basi itabidi uweze kutoka hapa ili niweze kuendelea kuongea na kijana wangu. Basi baadaye ni akatoka ili aweze kumwacha mama na mtoto waweze kuongea. Basi na Prince yeye ni mtu ambaye basi anavutiwa sana na ukaribu wa bibie, lakini kumbe bibie baada ya kutoka hapo alienda direct hadi kwa Prince Yoro. Basi na baada ya kufika Prince akamfahamisha kwamba wewe ni mfanyakazi wangu, basi na mimi ndo mtu ambaye niliyekutuma kwenye huu mjengo kwenda kunitafutia totemi, basi na hakuna totemi yoyote ambayo umeweza kuileta. Basi Na usipoleta hiyo totem basi nitaweza kukufanyia kitu ambacho wewe mwenyewe hautaweza kuamini. Hata kaka yako ambaye ako kwenye hali mbaya, basi mimi pia nitaweza kumfanyia kitu ambacho wewe mwenyewe hutaamini hadi ataweza kupoteza maisha, kwa sababu nimeweza kukutuma kazi ambayo ni simple sana uweze kuifanya, basi ili niweze kukusamehe na kumsamehe kaka yako kwa kitendo ambacho basi ulichokuwa umekifanya cha wizi. Basi itabidi uweze kufanya kazi ambayo niliyokuagiza kufanya kwa haraka sana, ili niweze kukusamehe na kuweza kumsamehe kaka yako, kwa sababu nikishapata hiyo totem basi itakuwa ni rahisi sana kwa Solomon ambaye ni kijana wangu kuweza kuchukua ufalme. Lakini ukiendelea kufanya uzembe, basi nitaweza kukufanyia tukio ambalo wewe mwenyewe hautatokea kuamini, kwa sababu wewe ni binti ambaye basi mimi ndo mtu ambaye naye kucontrol kwa sababu ya wizi ambao ulioufanya. Basi itabidi uweze kufanya kitu ambacho nilichokuagiza kufanya kwa haraka sana, ili niweze kukusamehe, kumsamehe pia na kakako, nisiweze kuwafanyia tukio ambalo wewe mwenyewe hautaamini, kwa sababu ukiendelea kufanya uzembe, kutokufanya kazi ambayo niliyokuagiza kufanya, basi nitaweza kukufanyia tukio ambalo wewe mwenyewe utakosa kuamini, kwa sababu hiyo totem kuipata si kazi kubwa. Kumbe na basi yeye ndo mtu ambaye alimwagiza bibie ambaye ni Noma kwenda kufanya wizi kwenye jumba la kifalme, kwenda kuiba kitu ambacho ni totem ili aweze basi kuchukua na aweze kumkabidhi Solomon ili Solomon aweze kuwa mfalme. Lakini baada ya kurudi, basi bibie alikuwa anampea basi Prince chakula, lakini alikuwa hataki kumfix Prince kwa sababu anajua kitendo ambacho basi anataka kufanya si kitendo ambacho ni kizuri. Hata Prince akijaribu kumwangalia, basi bibie hataki kuongea na Prince. Basi Prince akaanza kushangaa. Basi na baadaye akaenda chumbani kwa Prince na kuanza kufanyia Prince usafi, lakini alikuwa anaendelea kufikiria. Basi na akiendelea kufikiria alikuwa anajiuliza, je, kitendo ambacho anataka kukifanya, je, ni kitendo kizuri? Na je, akikifanya, je, anaona kwamba ni sahihi? Lakini bibie basi hana namna ili aweze kuokoa maisha yake na maisha ya kakake. Basi Prince akaweza kufunga safari hadi mahali ambapo bibie ako. Basi na Prince alikuwa anashangaa. Basi na baada ya kumshtua, basi bibie alishtuka sana hadi alikuwa karibu kuanguka, lakini Prince akaweza kumsaidia basi na kumuuliza ni kitu gani ambacho kinachoendelea, kwa nini bibie amebadilika. Lakini bibie hakukuwa na kitu cha kuongea. Basi na usiku wakati wa kulala, bibie alikuwa hana hata usingizi kwa sababu basi anafikiria kitu ambacho anachotaka kukifanya. Je, ni kitu ambacho ni sahihi? Kwa sababu anataka kukabidhi watu wengine ufalme, na ingawaje si wao ambao basi wanaruhusiwa kuwa na huo ufalme. Basi asubuhi mapema bibi alikuwa anafanya zake usafi. Basi na mkuu wa wafanyakazi wote akakuja kumfahamisha kwamba basi ni bibi ambaye basi ako na heshima zake, basi na anafanya kazi yake kwa ufasaha, basi itabidi aweze kupewa kibali cha kwenda kwanza kumfanyia kazi basi malikia ambaye ni mamake na jamaa wetu Prince. Basi bibi mwenyewe alishangaa kwa sababu alikuwa hategemei, lakini ilikuwa nafasi nzuri sana kwake ili aweze kukua karibu na hiyo totem ambayo basi anaitaka, kwa sababu hakuna mtu yeyote ambaye anaruhusiwa kuingia kwenye jumba ama chumba ambacho ni cha malikia bila malikia mwenyewe kutoa idhaa yake. Basi bibi akaona kwamba hiyo ni nafasi nzuri sana kwake kuweza kufanya kitu ambacho anachotamani kufanya, lakini Prince hakuacha kumuuliza bibi kwamba ni kitu gani ambacho kinachoendelea, kwa nini siku hizi bibi hatamani kukuwa karibu na Prince, basi anatamani kufanya kitu yoyote na Prince. Lakini bibi anadai kwamba kuna kitu ambacho kinachoendelea na kwamba yeye ako sawa, ingawaje kuna shughuli zake ambazo anazozifanya, ndio maana basi bibi hataki kuwa karibu tena na Prince. Lakini Prince yeye alikuwa anashangaa kwa sababu bibi hiyo si kawaida yake, kwa sababu alikuwa amepitia vitu vingi. Basi na huku upande wa pili bibi alikuwa ameshaanza kumpea service malikia. Basi na malikia mwenyewe alikuwa anavutiwa na vile ambavyo bibi basi alikuwa ni mchapakazi, bila kujua kwamba basi bibie akona malengo yake ambayo yamemleta kwenye huo mjengo. Basi na baadaye akamfahamisha kwamba yeye kuna mahali ambapo anataka kuenda basi na kijana wake, basi itabidi bibie ndio mtu ambaye atakayeangalia huu mjengo ili wakati ambapo hawatakuwepo basi mjengo ukuwe kwenye mikono salama, kwa sababu bibie basi ameshatengeneza uaminifu. Basi na yeye mfanyakazi ambaye alikuwa anawasimamia wote, basi pia alikuwa anamfahamisha bibie kwamba wewe ndio mtu ambaye umeachiwa mjengo uweze kuangalia, basi inabidi uweze kuwa mwangalifu kwa hali ya juu sana ili kila kitu iweze kuwa salama, kwa sababu hata mimi kuna mahali ambapo naenda, na huu ndio ulikuwa muda sahihi wa bibie Kuweza kuzama chumbani kwa Malikia basi na kwenda kutafuta hiyo totem ambayo basi anataka kumpelekea Yoro. Basi na alikuwa ameshaingia rasmi kwenye chumba, basi na alikuwa ameanza kutafuta hiyo kitu ambayo basi Yoro alikuwa anataka, lakini Solomon alimfuata basi kijana wetu Prince basi na akamfahamisha kwamba wewe unaendelea kumng'ang'ania bibie Noma, lakini hujui kitu ambacho basi bibie ametumwa kufanya, kwa sababu mimi nakufahamisha kwamba uweze kunipea bibie Noma basi na niweze kuenda na yeye, lakini wewe ni mtu ambaye unakuwa king'ang'anizi basi na hautaki kuelewa, lakini kitukio ambacho utakachofanyiwa wewe mwenyewe utatokea kuamini, kwa sababu hakuna mfalme ambao utakaopewa, kwa sababu bibie amekuja hapo mjengoni kwenu kuweza kuiba hiyo totem ili niweze kumilikisha ufalme rasmi. Basi na nakufahamisha kwamba uweze kunipea bibie, lakini unakataa. Lakini bibie wakati ambapo atafanikiwa kupata hiyo totem, basi ndio wakati ambapo utaona kwamba bibie basi alikuwa amekuja kwenye maisha yako ili kuja kukuharibia, kwa sababu huyu ndio mtu ambaye nitakaye kuwa mfalme, basi utapoteza ufalme na utampoteza pia bibie Noma, kwa sababu ukinipea bibie basi utaweza kuwa na percent kidogo za kuweza kubaki na ufalme, lakini ukiendelea kumng'ang'ania bibie basi utapoteza ufalme, basi na utampoteza pia bibie Noma, kwa sababu sahihi bibie Noma basi ako mjengoni kwenu, basi na kuna kitu ambacho anataka kukifanya. Basi kweli na bibie alikuwa ameshafanyikiwa kupata hiyo totem ambayo basi alikuwa amefahamishwa na Yoro aweze kuiba, lakini kuna picha ambayo aliangalia hapa kwenye ukuta, basi na alishtuka sana kuangalia hiyo picha. Basi tutafahamishwa huko mbele ni kitu gani ambacho kimefanya basi bibie aweze kustaajabu kuangalia hiyo picha. Basi na hapo hapo Prince alikuwa anaingia akaweza kushangaa kwa sababu kitu ambacho alichofahamishwa na Solomon basi na ameweza kukiona. Basi bibie ameweza kupatikana basi akiwa na hiyo totem, basi akaweza kuitiwa walinzi, basi na akaweza kunyang'anywa, basi na akaweza kufukuzwa kwenye jumba basi la kifalme. Lakini Prince pia alikuwa anashangaa kwa nini basi bibi alikuwa anashangaa picha ya babake. Basi na baadaye akaelezea mamake kila kitu, lakini mamake mtu ambaye alimuanda basi ni huyo mkuu basi wa wafanyakazi, kwa sababu yeye ndio mtu ambaye aliyemkabidhi bibie kwa Malikia na kudai kwamba basi bibie ni mwaminifu, basi na ataweza kufanya kazi kwa uaminifu, basi na ataweza kumwangalia Malikia, lakini bila kujua kwamba bibie kuna kazi ambayo basi alikuwa ametumwa kuje kuifanya. Lakini Malikia alimmind sana mfanyakazi ambaye basi alikuwa ni mkuu wao wote, kwa sababu yeye ndiye mtu ambaye aliyemtuma bibie kwenye mkono wake, basi na kama kitu yoyote ingetokea basi ingekuwa ni makosa yake. Basi na baadaye basi huku upande wa pili Yoro pia alikuwa na kujia juu sana Solomon, kwa sababu basi Solomon ndio mtu ambaye aliyemfahamisha kila kitu. Basi Prince hadi Prince basi akaenda kumshtukia bibie, basi bibie hajafanyikiwa kupata hiyo totem, basi na bibie ameweza kushikwa basi na kufukuzwa kwenye jumba la kifalme. Basi itakuwa ni ngumu sana kwao kuweza kupata hiyo totem, basi na hiyo ndio funguo ya kuweza kukua mfalme, kwa sababu basi Solomon angemfahamisha jamaa wetu Prince kila kitu, basi muda kama na huu basi wangekuwa wameshakabidhiwa hiyo totem, basi na wao ndio wangekuwa wafalme. Basi Solomon mwenyewe hakuamini kitu ambacho alichokifanya, kwa sababu amempoteza bibie, basi na ameweza kupoteza pia ufalme. Lakini Yoro basi alikuwa amekasirika sana, kwa sababu basi Solomon ameweza kufanya ujinga hadi wameweza kupoteza kitu ambacho basi walikuwa wanagombania kwa muda mrefu sana. Lakini Prince yeye ni mtu ambaye alikuwa hana amani, kwa sababu basi bibie ameweza kufukuzwa, basi na alikuwa amemwamini, lakini bibie ameweza kumdisappoint. Lakini kuna barua ambayo aliletewa na ambayo bibie alikuwa ameiandika. Basi na baada ya Prince kuona hiyo barua alishtuka sana na kushangaa, basi na akaenda kumfahamisha mamake kwamba kuna barua ambayo ameletewa. Basi na hapo hapo akaingia kwenye gari, basi na hiyo barua kuna kitu ambacho kilikuwa kimeandikwa. Basi na baada ya kuingia kwenye gari ndio mamake akaanza kusoma tena hiyo barua. Basi na bibie Noma ndio mtu ambaye alikuwa ameandika hiyo barua. Basi na kwenye barua alikuwa ameandika kwamba yeye si mwizi, basi na kama alikuwa anafanya wizi ilikuwa kuweza kumsaidia maisha ya kaka yake. Lakini kuna siku ambayo basi walikuwa wanatembea yeye pamoja na kakake, basi na kuna mtu ambaye basi waliweza kumuogota, basi na mtu ambaye basi waliweza kumuogota, basi na alikuwa amechapwa sana. Basi na baada ya kumuona huyo mzee, basi wakaweza kumsaidia, na kumbe huyo mzee ambaye basi waliweza kumsaidia ndio babake na Prince bana. Basi wakaweza kumsaidia yeye pamoja na baba yeye pamoja na kakake, lakini hawakukuwa na uwezo yoyote wa kuweza kumsaidia huyo mzee kumlipia bili za hospitalini. Basi wakaweza kumpeleka kwenye hospitali moja huko mjini, basi na wakaweza kumwacha huko kwa sababu hawakukuwa na uwezo wowote wa kuweza kumlipia bili. Lakini akaweza kudai kwamba yeye basi waliweza kumsaidia yeye pamoja na kakake, lakini baada ya kuona kwamba hawana uwezo wa kumsaidia, basi ikabidi waweze kumpeleka kwenye hospitali moja kubwa huko mjini.
Basi na kuweza kumwacha huko aweze kupewa matibabu, lakini akaweza kuweka address ya hospitali ya mahali ambapo basi walipokuwa wamemweka babake na Prince. Basi na baada ya kumweka huko wao wakaweza kuenda. Basi na baada ya kuenda huko waliweza kumpata. Basi na mfalme akaweza kudai kwamba anatamani aweze kumuona bibi ambaye aliyemsaidia maisha yake. Basi na bibie nao akaweza kuitwa. Basi na baada ya bibie kuweza kuitwa, basi mfalme akadai kwamba basi anafurahi sana kwa vile ambavyo basi walivyomsaidia maisha yake pamoja na kakake, lakini amesikia kwamba basi kakake ni mgonjwa sana, lakini ataweza kumsaidia na kumpeleka nje ya Nigeria kwenda kupewa matibabu ili aweze kupata nafuu. Basi na bibie ataweza kupelekwa shule yoyote ambayo basi anatamani kwenda kusomea. Basi na bibi atahamia rasmi kwenye hili jumba la kifalme. Basi na hatakuwa kama mfanyakazi, lakini atakuwa kama basi binti yake, kwa sababu bibie kitu ambacho alichokifanya kumsaidia maisha yake basi ni kitu ambacho kilikuwa kikubwa sana kwenye maisha yake. Hata malkia mwenyewe basi alikuwa anamsifia bibie kwamba basi alifanya kitendo ambacho kilikuwa ni kitendo cha kishujaa sana kuweza kumsaidia mfalme, na yeye ndo mtu ambaye basi anafanya hadi leo basi mfalme maisha yake, basi mfalme bado ako na maisha yake. Basi bibi alikuwa anashukuriwa sana kwa sababu ya vile ambavyo basi aliwezanga kumsaidia mfalme. Basi na afahamishwa kwamba basi itabidi aanze kukaa hapa kwenye jumba la kifalme kwa sababu ni mtu ambaye basi ni shujaa wa hili eneo, kwa sababu ndio mtu ambaye aliyemsaidia mfalme, basi itabidi aanze kukaa hapa. Basi bibi alikuwa tu anakumbatiwa na malkia kwa sababu ya kitu ambacho basi bibi alikifanya. Basi na huo ndio ikakuwa mwanzo wa bibie ya kwanza kuishi maisha mazuri, maisha ya kifahari, kwa sababu alimsaidia mfalme. Basi ilikuwa ni makumbato tu na kupongezwa na kila mtu hapa kwenye jumba la kifalme, kwa sababu bibie ndio mtu ambaye alifanya hadi wa leo mfalme basi ako in life. Basi bibie ikabidi aende kumwaga rafiki yake ambaye ni huyo nesi. Basi na huyo nesi alikuwa anamwandaa bibie kwa sababu bibie anaenda kuhamia kwenye jumba la kifalme, basi anafaa aanze kuvaa kama watu wa jumba la kifalme kwa sababu maisha yake yameshabadilika bana. Basi na alikuwa anamshukuru sana rafiki yake kwa vile ambavyo amekuwa karibu yake na kuweza kuzingatia kaka yake. Basi baadaye akakuja kuchukuliwa na Prince kwa sababu muda ulikuwa umeshafika. Basi wakati walikuwa kwenye gari na Prince, basi Prince alikuwa na mwanga tu maneno hapo kwa bibie kwamba basi kwa sababu bibie anaonekana mrembo sana. Basi bibie tu ilikuwa ni kumshukuru Prince kwa sababu basi ni watu ambao basi walikuwa wameshakuwa karibu sana, ukizingatia kwamba kuna muda ambao basi walikuwa wanatumia pamoja sana, basi wote wanajuana. Basi na bibie ni mtu ambaye basi alikuwa ameshaanza kumuelewa Prince. Prince vile vile pia alikuwa ameshaanza kumuelewa bibie Noma. Basi na wakati walikuwa kwenye gari, basi ilikuwa tu ni kupelekeana mikono na aibu, lakini wote basi wanatamaniana kiplani bana. Basi na huo ndio ulikuwa mwanzo wa bibie ya kubadilisha maisha yake. Ingawa ni bibie ambaye basi alikuwa ni mwizi, lakini Mungu si Asumani bana, bibie ameweza kuangukia basi kwenye jumba la kifalme. Na huo ndio utakuwa mwisho wa simulia yetu. Basi usisahau kuacha maoni yako hapo kwenye comment section, basi na usisahau kushare kwa marafiki zako ili pia wao basi waweze kuenjoy simulia zetu. Basi na wacha tuende kupatana next. Ciao.